Mwanaume mmoja amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kujaribu kumlaghai spika wa bunge la seneti Ken Lusaka shilingi 100,000. Victor Mayanja au kwa jina jingine Joseph Kinuthia alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Lawrence Mugambi alikokanusha mashtaka ya ufisadi kwa njia ya kujifanya afisa wa tume ya maadili EACC na kujaribu kulaghai kwa kutumia vitisho. Mshukiwa huyo amezuiliwa katika korokoro ya Industrial Area hadi tarehe 6 mwezi Septemba.
Upande wa mashtaka umesema mnamo mwezi Machi mwaka 2014 Victor Mayanja alijitambulisha kwa gavana wa Bungoma kama afisa wa uchunguzi wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC. Mayanja pia ameshtakiwa kwa kujaribu kujipatia shilingi 100,000 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa Lusaka. Mayanja atazuiliwa hadi Septemba 6 baada ya kukanusha mashtaka hayo. Kwingineko, raia wawili wa Tanzania walioshtakiwa kwa ulanguzi wa watoto wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Kuvi Paulo Silva na Sita Yohana walishtakiwa kwa ulanguzi wa watoto walemavu hadi nchini Kenya. Inadaiwa kati ya mwaka 2019 na Agosti 2021 pamoja na wengine wasiokuwa mahakamani walimsafirisha na kumpa hifadhi mtoto mmoja mlemavu mwenye umri wa miaka 14 kutoka Tanzania hadi sehemu ya Shauri Moyo hapa nchini Kenya. Upande wa mashtaka ulihoji kuwa washtakiwa walikuwa na nia kumtumia visivyo mtoto huyo kutokana na ulemavu aliokuwa nayo. Khalid Abdullahi, Darubini.